Katika sehemu yetu ya swala nyeti, nilivyokuarifu awali, leo tunataka kuangazia saratani ya mapumbu, yani testicular cancer. Leo tuko naye Daktari Samson Misango ambaye ni mtaalamu wa magonjwa yanayoathiri sehemu ya mkojo na vile vile mtaalamu wa afya ya uzazi ya wanaume. Asante sana daktari kwa kuwa nasi hii leo. Unajua wanaume mara nyingi huwa hawapendi kuzungumza kuhusu mambo yao. Najua sasa hivi wengine wako wanashangaa, Zubeida, nao unataka kuzungumza kuhusu nini? Karibu sana. Mwezi wa Aprili ni wa kuhamasisha umma kuhusu saratani ya mapumbu. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu saratani ya mapumbu, tunazungumza kuhusu nini haswa?
Asante sana Zubeida kwa kunialika hapa kuhamasisha Wakenya kuhusu ugonjwa wa saratani ya mapumbu ama testicular cancer. Kwa mtasari tu pengine nielezee watazamaji ugonjwa wa saratani ya mapumbu unamaanisha nini? Ugonjwa wa saratani ya mapumbu ni kwa ufupi tu ni tuseme ni kansa ambayo yaanza kwa sehemu ya siri ya mwanamume, ile ambayo tunaita testicle kwa Kizungu ama pumbu kwa Kiswahili. Na kawaida itahusisha pumbu moja, sio mapumbu mbili pamoja. So hapa Kenya zile incidents, yani kutukia kwa hii shida ya mapumbu, hatujui sana kwa kiasi kama in terms of incidence, ha? Lakini kwa ulimwengu kwa ujumla, sana sana kwa wale ambao wamefanya hii utafiti, tunajua kwamba kwa mwaka moja pengine kama hii mwaka in the US kutakuwa na kama pengine watu kama 5,000 ambao wataathirika na shida ya saratani ya mapumbu. Na uzito wa huu ugonjwa ni kwamba utakuta kwa huo mwaka kutakuwa na pengine wanaume kama 500 ambao watafariki. So ni ugonjwa ambao ni kawaida sana kwa sehemu zingine. Hapa Kenya hatujafanya utafiti sana kuhusu, lakini tunajua kwa the last ile research ambayo ilifanywa mara ya mwisho kabisa hapa Kenya na my colleagues, tulikuwa na similar figures na wale zile ambazo zinapatikana kule ng'ambo. In other words, unakuta inahusisha sana sana watu kati ya umri wa miaka 18 na 35.
Na nilikuwa nikisoma huo utafiti ambao unausemea, wanasema kwamba saratani ya mapumbu inasababisha vifo kwa kiasi kikubwa sana miongoni mwa wanaume kuliko wanawake wanaofariki kutokana na saratani ya matiti.
Actually hapo itakuwa pengine imekosea kidogo, maana tunajua kwa wengi wa saratani hapa Kenya, shida saratani ya matiti kwa wanawake ndio ambayo ina uzito kabisa kufuatiwa na kansa ya cervix kwa wanawake. Kwa wanaume ni kansa ya prostate, sana sana ikifuatiwa karibu sana na ile kansa ya esophagus, yani ile sehemu ya kumeza. Kwa hivyo saratani ya mapumbu haina uzito sana hapa Kenya, lakini huwa tunasema kwamba ndio ile ambayo ni kansa ile ambayo ina wingi sana kwa watu wa umri wa chini.
Naam, no.
Maana kawaida kansa ni kwa ujumla kansa huwa ni ugonjwa ambao inaathiri wazee kabisa, sana sana kushinda vijana. Lakini saratani ya mapumbu ndio the commonest kwa vijana in terms of cancer, ukitupilia mbali magonjwa ya damu. Lakini ugonjwa wa saratani ya pumbu is the commonest cancer in young people.
Na chanzo chake kinajulikana, huwa inasababishwa na nini?
Yes. Chanzo cha kansa au saratani ya mapumbu ni genetic, yani ni ugonjwa ambao mtu amezaliwa nao. So inamaanisha kwamba kuna genetic planning fulani ambayo mwanamume alikuwa nao kwa damu ambaye inamfanya anakuwa na ile possibility ya kupata kansa kushinda watu wengine. Kwa hivyo utakuta mtu ambaye alizaliwa pengine kama pumbu ambalo halikushuka chini, tunaita undescended testis kwa Kizungu. Wale watoto chances zao ya kupata kansa saratani ya mapumbu wakiendelea kuwa huwa iko zaidi ya Wakenya wengine or ya vijana wengine. So huwa ni ugonjwa ambao mtu amezaliwa nayo kwa mwili. Na sasa as anaendelea kukua, unakuta zile seli za kawaida za mwili ambazo zinatakikana kukua, zitengeneze zile tunaita zile sperms kwa mwanaume. Sasa badala ya kufanya ile kazi yake kawaida, wakati ya sasa kijana anapata ile umri sasa anaanza kukua, zinaanza kumea vibaya. Maana kansa sio ugonjwa kutoka nje, ni cells za mtu ambaye ako nazo ambazo zinaanza kubadilika, badala ya kufanya ile kazi yake kawaida zinakuwa sasa na saratani.
Mm. Kwa hivyo mtoto akiwa mchanga, vile ambavyo umetutajia, ugonjwa huu unaweza kugundulika mapema, na ukigundulika mapema labda unaweza kudhibitiwa.
Yes. No, hautagundua ugonjwa huu mapema, utaweza kujua pengine possibilities.
Mm. Mm.
In other words, kuna watu ambao wanakuwa na tukiwaangalia wakati ya kwa watoto, akiwa mtoto tunajua kwamba ana uwezekano wa kupata ile kansa kushinda watu wengine wa kawaida.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo mmoja wao ni undescended testis ama pumbu ambayo haijashuka chini. Chanzo zingine pengine tunasema kwa familia, ukiwa pengine na ndugu yako ambaye alikuwa na kansa ya pumbu, huwa tunasema kwamba huyu ndugu ya huyo kijana ambaye alikuwa na hiyo kansa pia ana possibility ya kupata kansa.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kama kuna mtu ambaye alikuwa na pengine mzazi wake alikuwa na kansa ya pumbu kama baba, then mtoto ambaye amezaliwa pia kuna possibility ya kupata hiyo kansa.
Mm. Mm.
Yes, na mtu ambaye alikuwa na kansa upande moja ya pumbu pia ukimfuatilia kuna uwezekano apate kansa upande mwingine. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao inakuja kwa damu na familia, lakini sio ugonjwa ambao atoka nje.
Mm. Hebu nielewe hilo kwa sababu umerejelea mara mbili kwamba inaathiri pumbu moja na si mapumbu yote mawili.
Correct.
Inakuwaje hivyo?
Huwa tunasema kwamba unajua Mungu kwa hisia yake vile binadamu alipoumbwa aliumbwa na organs tofauti, moja inakuwa ni kama spare ya nyingine.
Mm. Mm. Naam.
Okay? Kwa hivyo sasa moja ikiathirika, moja inaweza fanya kazi kawaida, lakini kuna possibility nyingine pia ikapata shida.
Mm. Mm. Mhm.
Okay? Kwa hivyo ni kama tu hata kidneys, si rahisi sana kukuwa na shida kwa upande yote mwili, upande wa left na wa right.
Mm.
Kwa hivyo moja ni spare nyingine.
Mm.
Yes.
Labda Mungu ana mipango yake. Labda nikurudishe hapo nyuma kidogo. Najua vitu vingi ni vinapita uwezo wetu au mafikira yetu, lakini kuna vile mtu ambaye labda ana historia ya saratani katika familia yao, kuna kitu ambacho anaweza kufanya kuzuia, kujikinga, labda asije akapata huo ugonjwa baadaye. Labda kuna wale wanasema labda nikila vizuri, nikifanya mazoezi naweza kuwa najiondoa katika hiyo hatari. Kuna kitu ambacho mtu anaweza kufanya kuzuia kutorithi huo ugonjwa kutoka kwa familia?
Hilo ni swali nzuri umeuliza Zubeida, maana unajua kawaida tunahamasisha wananchi na watu kwa ujumla maisha ambayo wanatakana kuishi ili waepuke na maradhi fulani.
Mm. Naam.
Sasa shida ambayo tuko nayo na huu ugonjwa wa saratani ya pumbu ni kwamba unajua ugonjwa ambao umekuwa coded kwa mwili ndani itakuwa ni vigumu kuepuka kupata.
Mhm. Naam.
So kitu ambacho tunasisitiza sana ni kwamba kuna uwezekano mwanamume ataweza kugundua ugonjwa mapema sana akijua kwamba kuna possibility anaweza kupata.
Naam. Mm.
So akigundua mapema, then chances ya kuponya ni 100%. Okay?
Mm.
Kwa hivyo tunasisitiza kwamba mtu aweze kujikagua vizuri na akijua kwamba kuna possibility anaweza pata huu ugonjwa.
Mm.
Na akishajikagua akipata kwamba kuna any symptoms kabisa, then kuna mpangilio wa matibabu ambayo inamfanya asipate maradhi ambayo, I mean, asipate ile makali ya hiyo kansa.
Na hapo unazungumza kuhusu makali, najua hatujafikia mahali pa kuzungumza kuhusu tiba, lakini kuna chanjo labda ambayo mtu anaweza kupewa, kwa sababu tunajua kuna chanjo ya cervical cancer, eh?
Yes.
Je, kuna chanjo ambayo labda mwanamume anaweza enda kapewa?
La, hamna kansa, hamna chanjo ya ugonjwa wa saratani ya mapumbu.
Naam. Mm. Mhm.
Kitu ambacho tunasema tu ni unaweza kupata diagnosis mapema.
Naam.
Unajua tofauti na ile saratani ya cervix ya wanawake, unajua cervix iko ndani.
Mm. Mhm.
So mtu ni vigumu mtu basically kuweza kuiona.
Mm.
Okay, ndio maana inakuwa ni muhimu sana kupata chanjo.
Mm. Mm. Mm.
Vile vile saratani ya matiti ni tunahamasisha wananchi jinsi wanaweza kujikagua mapema ili wakipata inaweza kupata tiba. So the same thing tunasema na saratani ya mapumbu, Unaweza kuikagua mapema ukaipata na ukaitibu.
Mm. Aya, tuende hapo kwa kukagua, kwa sababu nilipokuwa nikisoma kuhusu saratani ya mapumbu mwezi huu niliona kwamba wanahamasisha wanaume kujikagua angalau mara moja kwa mwezi. Je, tuanze kwa kuangazia dalili za ugonjwa huu ni zipi na ni vipi mwanaume anaweza kujikagua kujua kwamba endapo anaathirika au la.
Sawa. Sasa dalili za saratani ya mapumbu, kwa kwanza kabisa kutokuwa na uvimbe. Uvimbe ambao mara mingi hauna maumivu hata kidogo. So uvimbe ambao mwanamume mwenyewe ataona, maana mtu ambaye tunasema anajikagua, na kujikagua sio lazima inamaanisha kwamba anaenda mahali kwenye umati anza kujishikashika, hapana. La, kujikagua ni kawaida. Wakati mwanamume anaoga, akijiosha, lazima ajioshe sehemu zake za siri. Na wakati anaoga atajua kama kuna kitu ambacho hajakisikia kwa muda, na atajua kuna kitu ambacho sio kawaida. Sasa hicho ndio anatakana kukiangalia, alafu aone kama pengine ni kitu ambacho kinapotea ama hakijapotea. Kwa mara mingi pengine ni kitu ambacho utasema uvimbe ambao hauna maumivu na hajakuwa na jeraha. Okay? Maana kawaida vijana kama umepata jeraha alafu ukapata uvimbe, utajua pengine ni maana ya jeraha. Lakini uvimbe ambao watokea mtu ambaye anapata uvimbe bila sababu yoyote, then tunasema that is the earliest sign of cancer. The other, zile zingine ambazo mtu anaweza kuwa anapata pengine ni ule uvimbe uanze kuwa na maumivu. Alright? Sasa tunaweza kuelewa kwamba pengine mwanamume ameanza kupata saratani ambayo yaanza kuenea pale kwa sehemu ile ambayo imekuwa. Ikizidi kuendelea unaweza pata pengine mwanamume anaanza kuwa na maumivu sehemu ya mgongo, ama hata anaweza kupata pengine vidonda vinaanza kutokea kwenye sehemu zake za ile mfuko ya mapumbu inaanza kuwa na vidonda. Lakini ikifika sehemu hii ni inamaanisha kwamba sasa hiyo kansa imeenea zaidi ya kuliko vile tulikuwa tunatarajia tuweze kuikagua ikiwa mapema. Yes.
Naam, tuingie mapumzikoni mtazamaji. Tunarudi muda usio kwa mrefu. Naona maswali tayari yashaanza kuingia kwa wingi, tutakuwa tukiyaelekeza kwa Daktari Samson. Leo tunazungumza kuhusu saratani ya mapumbu, testicular cancer. Endapo una swali lolote kwa mgeni, tuelekezee sasa hivi. Kuna vitu ambavyo umeviona ambavyo si vya kawaida ungependa kujibie, tutumie maswali yako, muda usio kwa mrefu tutakuwa tukiyasoma na kusihi usiondoke.